Serikali imetangaza mipango ya kuinua juhudi za wafanyabiashara wadogo kwa kuwawezesha kupata mikopo, lakini wengi wa wafanyabiashara na wahudumu wa jua kali wanasema mipango kama hiyo ni tamu tu kwa maneno, lakini chungu kwa utekelezaji. Enoch Sikoli anaarifu.
Evans Sila ni seremala mtaani Gachie, kaunti ya Kiambu. Kila anapoamka lengo lake huwa kupiga randa maisha yake, lakini anatueleza mambo sasa ni magumu. Janga la virusi vya korona limekata mapato yake kwa kiasi kikubwa. Anasema uchumi wake umetobolewa kabisa.
Daily bread yenye napata hapa hainitoshi hata mimi mwenyewe kwa hapa, sisaidii watu wangu nyumbani, maana wateja nao wamepungua, kazi nayo ndio hiyo ni duni. Tunapata tu ya kukula kwa leo,
Sila anasema wateja wametoweka.
tunajenga vitu hatuuzi. Tumejikalisha hapa bila mtu wowote kututembelea, watu wamefungiwa. Kutembea nako ni shida, utafute kazi ya nje. Inabidi tukae tu hapa tukifanya hii kazi yetu ya jua kali ya kutengeneza mameza, mavitanda, mastool. Tukibahatisha bahatisha ingalau tu hata tupate mteja hata mmoja, tupate mkate wa kila siku.
Leo ni siku ya bajeti na matarajio ya wengi kama Sila yalikuwa kwamba serikali ingetangaza mipango ya kuwakwamua.
Sisi watu wadogo, hasa watu wa jua kali, watu wa kazi hizi za mikono ndogo ndogo hizi, bajeti huwa haitusaidii sisi hata kidogo.
Naitwa Michael Kimani Karanja. Mimi naishi upande wa Gachie, Kiambu County. Mimi hufanya biashara ya kuuza chakula. Naendea chakula na gari yangu, nakuja na supply ya watu, carrots, waru, cabbage, vitu kama hizo. Ningetaka tuangaliwe ile bei ya petroli bana. Ile bei ya petroli tungetaka tax ipunguzwe kidogo, angalau mafuta ifike 70. Ikishafika 70, utaona hiyo utakuwa na save kiasi. Juu kutoka hapa kwenda mpaka Kinangop unatumia petroli ya tuseme 2000. Sasa 2000 unaona una save kiasi.
Na muda uliotarajiwa na wengi ulipowadia, Evans Sila aliweka kando vifaa vyake vya ufundi, akaketi kitako na kutega sikio.
To support the vulnerable members of our society.
Hakutaka ujumbe wa waziri wa fedha umpite kwa lolote lile. Punde waziri akafikia sehemu iliyomhusu.
I have set aside Kenya shilling 3 billion seed capital to operationalize the credit guarantee scheme. The scheme will enable the provision of affordable credit in an efficient and structured manner.
Sasa tutangoja tuzione, sababu kila mwaka huwa inatolewa, lakini huwa sisi hazitufikii sisi wachache.
Sijui njia ya kufuata kama mwanabiashara nizipata ile pesa, sababu hakuna waelekezi, hawaelekezi vizuri ama hawaonyeshi vizuri ama hawadhihirishi vizuri venye unaweza fuatia ile njia unaweza fuatia nayo ili upate zile pesa ziweze kusaidia.
Ingawa serikali imetenga fedha za kuwasaidia wafanyi biashara wadogo wadogo kuhimili makali ya virusi vya korona, swali lililopo kwa sasa ni iwapo fedha hizo zitafikia watu wanaostahili. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.